Haleluya.
Let us clap for Jesus.
Tumpigie Yesu makofi.
He is the King of kings and the Lord of lords. Reduce the master fader on your mixer so we get less echo.
Mfalme wa wafalme.
Reduce the master fader on your mixer lower because of the mabati. Thank you so much so the sound can be clear.
Asante sana, ili kwamba kila mtu apate kusikia.
I want to thank the Lord
Nataka nimshukuru Bwana sana
for allowing me to step at this very powerful altar here at Juja.
kwa kuniruhusu nikanyage katika haya madhabahu ya nguvu sana hapa Juja.
I'm very humbled and I'm very honored and blessed to be here today. And I know
Nimenyenyekea sana kuwa hapa na ninajua
this is a day the Lord has made for us to meet and fellowship at this powerful altar here in Juja.
hii ni siku ambayo Bwana ameifanya kwanza kukutana na kushiriki katika haya madhabahu ya nguvu sana ya Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you. You may be seated in the presence of the Lord, blessed people.
Asanteni, mnaweza keti uweponi mwa Bwana, watu wabarikiwa.
And I want to appreciate all of you
Nataka niwashukuru ninyi nyote
for coming into the house of the Lord.
kwa kuja katika nyumba ya Bwana.
Amen.
Amina.
We have celebrated the mighty miracles of the Lord today,
Tumesherehekea miujiza mikuu sana ya Bwana leo hii,
including the healing of HIV AIDS.
kuhusisha uponyaji wa virusi vya ukimwi.
This tells you and me
Hii inakuambia wewe na mimi
that there is tremendous power in the blood of Jesus.
kwamba kuna nguvu za ajabu katika damu ya Yesu.
There's tremendous authority
Kuna mamlaka ya makuu
in the mighty blood of Jesus.
katika damu kuu ya Yesu.
And the Lord has sent his mightiest, mightiest prophets
Na Bwana amewatuma manabii wake wakuu wakuu kabisa
with a very mighty and very historic anointing
na upako mkuu sana na wa kihistoria ambao haujawahi shuhudiwa pale nyumaye.
never seen before globally. We saw what happened last night in Brazil, those who were privileged to follow the healing service,
Mliona kilichofanyika Brazil usiku uliopita, wale ambao mliweza kufuatilia ibada.
where the Lord healed many people and also opened heaven in a very tremendous way, in a very mighty and very shocking way.
Bwana aliponya watu wengi na pia akafungua mbingu katika njia kuu ya ajabu na njia ya kushtua sana.
Therefore, beloved children of the Lord, we have all reasons to thank the Lord.
Kwa hivyo, watoto wapendwa wa Bwana, tuko na sababu zote za kumshukuru Bwana.
We have all reasons to celebrate, to appreciate the mighty doings of the Lord.
Tuko na sababu zote za kusherehekea, kushukuru matendo makuu ya Bwana.
But in the process, we need to be very careful, because all this is happening
Lakini katika hatua twapasa kumakinika sana, kwa sababu haya yote yanafanyika
so that we may understand
ili kwamba tupate kuelewa
that the Messiah is about to come,
ya kwamba Masihi yu karibu kuja,
that we may prepare
kwamba tujiandae
for the coming of the Messiah.
kwa kuja kwa Masihi.
Why is the Lord doing all these very tremendous and very, very powerful signs and wonders at this hour?
Ni kwa nini Bwana anafanya haya maajabu na ishara kuu kabisa katika saa hii?
He's introducing his mightiest messenger sent from heaven
Anawatambulisha wajumbe wake wakuu wakuu waliotumwa toka mbinguni
so that everybody may be understanding that the word, the message they are bringing is not from man,
ili kwamba watu wapate kuelewa ya kwamba ujumbe wanaoleta hautoki kwa wanadamu, lakini unatoka kwa Bwana.
but it is a message from the Lord. The message of repenting and turning away from sin.
Ujumbe wa kutubu na kugeuka mbali na dhambi.
And that is the theme, that is the basis, that is the vision, the mission of this ministry of repentance and holiness.
Na huo ndio msingi, hilo ndilo somo kuu, hiyo ndio tume na maono ya huduma hii ya toba na utakatifu.
What is the meaning of repentance, beloved people?
Je, maana ya toba ni nini watu wapendwa?
Repentance means
Toba inamaanisha
you have been going with your life in a certain direction,
umekuwa ukiishi maisha yako kuelekea mwelekeo fulani,
and then you realize that this direction is not right before the Lord.
kisha unatambua kwamba mwelekeo huu si haufai mbele za Bwana.
You realize that where you're going is actually not into the kingdom of God.
Unatambua kwamba pale ambapo unaelekea hakika si katika ufalme wa Mungu.
That means, if I may give you an example, a very easy example that everybody can identify, especially here in Nairobi,
Hiyo inamaanisha, kama ningeweza kuwapa mfano, mfano rahisi kabisa ambao kila mtu anaweza kufahamu hasa sana hapa Nairobi.
If you are driving on the road
Iwapo unaendesha barabarani
and you are getting lost, you are realizing that the direction you have taken is not taking you to your destination,
na unatambua ya kwamba umepotea, mwelekeo unaofuata haukupeleki katika hatima yako,
you have to stop your vehicle.
lazima usimamishe gari lako.
First of all, you have to stop.
Kwanza kabisa lazima usimamishe,
And then you have to do a U-turn
kisha unapaswa kugeuka
and go in the opposite direction.
na uende katika mwelekeo kinyume na ule ambao ulikuwa unaelekea mwanzoni.
You cannot stop and remain there.
Hauwezi kusimamisha kisha usalie pale.
Again, what is the meaning of repentance?
Tena, maana ya toba ni nini?
Repentance means
Toba inamaanisha
I've realized my way of life is not right before the Lord
nimetambua ya kwamba njia yangu na mtindo wa maisha si mzuri mbele za Bwana
and may not lead me into the eternal kingdom of God.
na hawezi kuniongoza kuingia katika ufalme wa milele wa Mungu.
Then the first thing is to stop what you are doing.
Kwa hivyo jambo la kwanza ni kukoma kile ambacho unafanya, ukiri dhambi zako, utubu dhambi zako,
Confess your sin. Repent of your sin, meaning you receive Jesus,
kumaanisha kwamba umpokee Yesu, ubatizwe,
you be baptized, you come to church, you read your Bible,
uje kanisani, usome Biblia yako,
but you cannot stand there.
lakini
You have to turn and go now in the opposite direction.
hauwezi kusimama pale, lazima ugeuke na uelekee mwelekeo kinyume.
You cannot continue doing the things you have been doing before.
Hauwezi kuendelea kufanya mambo ulikuwa unafanya pale nyumaye.
You cannot continue living the life you have been living before.
Hauwezi kuendelea kuishi maisha ulikuwa unaishi pale nyumaye,
Because we are born in sin.
maana umezaliwa katika dhambi.
The Bible says everyone has sinned and fallen short of the glory of God.
Biblia inasema kwamba kila mtu ametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
So we must now turn away from the sinful way of life that we were born in
Kwa hivyo lazima tugeuke sasa kutoka katika maisha ya dhambi ambayo tulizaliwa ndani yake
and walk on the highway of holiness.
na tutembee katika njia kuu ya utakatifu.
This is a message the mightiest, mightiest prophet of the Lord have brought us for the last 25 years or so, 26 years, or whichever, maybe 20, no, not 26, 20, 24.
Huu ni ujumbe ambao manabii wakuu wa Bwana wametuletea
From 80, from 2005, okay, 21, 22 years now.
kwa yapata miaka 21 ama 22 hivi sasa,
And the message has never changed.
na ujumbe haujawahi badilika.
But what about us?
Lakini je, kuhusu sisi?
Have we changed along the way?
Je, tumebadilika njiani?
You see, you can be celebrating the mighty doings of the Lord.
Je, ni kwamba tunasherehekea matendo makuu ya Bwana?
You can be celebrating the mighty, massive miracles of the Lord.
Unaweza kuwa unasherehekea miujiza mikuu ya kihistoria ya Bwana, lakini je, kuhusu wewe?
But what about you? Are you walking? Are you still walking on the highway of holiness?
Je, bado unatembea katika njia kuu ya utakatifu?
Or somewhere along the way you have started compromising again
Ama mahali fulani njiani umeanza kupatana na dhambi tena, na dhambi ama na ulimwengu?
with sin or with the world? The Holy Spirit is holy.
Roho Mtakatifu ni mtakatifu,
He will not dwell in a sinful, dirty heart.
hawezi kuwa katika moyo wa dhambi mchafu.
When King David fell in sin,
Wakati Mfalme Daudi alianguka katika dhambi,
when he fell in sexual sin with a woman called Bathsheba,
alipotenda dhambi na mwanamke aitwaye Bathsheba,
the Lord sent a prophet to David, to King David, and pronounced judgment over him.
Bwana alimtuma nabii kwa Mfalme Daudi na akatangaza hukumu juu yake.
And then King David realized
Na kisha Mfalme Daudi akatambua kwamba
that the way that he had gone into sin was leading him to hell.
njia iliyokuwa ameingia katika dhambi ilikuwa inamwelekeza jehanamu.
Look at how God has loved King David.
Tazama namna Bwana alivyompenda Mfalme Daudi.
How he fought with Goliath and the Lord gave him favor to defeat that giant who was, you know, who could defeat the whole army.
Namna Bwana alimpa kibali cha kupigana hata na Goliathi, lile jitu ambalo lingeshinda hata jeshi zima.
Look how King Saul tried to fight David and the Lord helped David.
Tazama namna Mfalme Sauli alijaribu kupigana na Daudi na simba akamsaidia Mfalme Daudi.
Look how many miracles and how many Powerful things the Lord did in the life of David.
Tazama namna miujiza mingi na mambo ya nguvu ambayo Bwana alifanya katika maisha ya Daudi.
This is just the introduction. I'm not reading it. I'm just summarizing it because there's not much time here today.
Huu ni utangulizi tunatia katika muhtasari, maana hakuna muda mwingi hapa leo.
But if you look at the life of King David,
Unapoangalia maisha ya Mfalme Daudi,
right from when he was very young,
tangia alipokuwa mdogo sana,
he was loved by God.
alipendwa na Mungu,
He was favored by the Lord.
alipewa kibali na Bwana.
There was a great favor even for the Lord to send a prophet to the home of Jesse
Kulikuwa na kibali kikubwa hata Bwana kumtuma nabii katika boma la Jese
to look for the youngest son who was actually taking care of the flock,
kumtafuta kijana mdogo ambaye alikuwa anachunga lile kundi,
because the Lord had called him.
kwa maana Bwana alikuwa amemuita.
That is a very serious favor and love from the Lord.
Hicho ni kibali na upendo wa kumaanisha sana toka kwa Bwana.
Sending a prophet to the house of Jesse,
Akituma nabii kwa nyumba ya Yese,
telling Jesse, "Can you bring your sons here?"
akimwambia Yese, unaweza kuleta watoto wako hapa.
And then the youngest was forgotten. He was actually out there with the flock.
Kisha mdogo alikuwa amesahaulika, alikuwa kule nje na kundi,
But finally, he had to be called also,
lakini hatimaye aliweza kuitwa pia,
because this is the one the Lord had apparently chosen and favored.
kwa maana huyu ndiye Bwana alikuwa amemchagua na kumpa kibali.
So I think we have also been favored by the Lord.
Kwa hivyo nadhani kwamba sisi pia tumepewa kibali na Bwana,
We have also been chosen and blessed by the Lord.
pia tumechaguliwa na kubarikiwa na Bwana.
We have seen the mighty miracles God has performed in our midst here, even just last night in Brazil.
Tumeona miujiza mikubwa ambayo Bwana amefanya miongoni mwetu, kuhusisha usiku uliopita Brazil.
When the whole army of healed people were here, and we were celebrating them today in this altar.
Kundi kubwa sana la watu walioponywa wamekuwa hapa leo, tulikuwa tunawasherehekea hapa katika haya madhabahu.
This is very mighty. So, in one way or another, we can compare ourselves with King David.
Kwa hivyo kwa njia moja ama nyingine tunaweza kujilinganisha sisi na Mfalme Daudi.
Somebody was blessed by God. Somebody was favored by the Lord.
Mtu alipewa kibali na Bwana,
Somebody who the Lord had chosen.
mtu ambaye Bwana alikuwa amemchagua
And then also blessed tremendously.
na pia akambariki kwa ukubwa sana.
Remember, the Lord gave him victory over his enemies. He defeated all the enemy armies with the help of the Lord.
Kumbuka Bwana alimpa ushindi juu ya maadui wake wote, alishinda maadui wake wote kwa msaada wa Bwana.
The Lord established his kingdom, blessed him even financially, he was very wealthy.
Bwana aliimarisha ufalme wake akambariki hata kifedha, alikuwa mtajiri sana.
Until one day,
Hadi siku moja,
within all these great and wonderful blessings David had experienced,
pamoja na huu ukuu wote na kibali ambacho Daudi alikuwa amekihisi,
somehow the devil led him to lust at a woman,
hatimaye alijiruhusu akatamani mwanamke
and he fell in sexual sin
na akaanguka katika dhambi ya ngono
with a woman named Bathsheba.
na mke aitwaye Bathsheba.
That was a serious fall,
Huo ulikuwa mwanguko mkubwa sana,
because King David realized that woman was married now. He even made plans to eliminate the husband.
maana hata Daudi alitambua kwamba mwanamke huyo alikuwa ameoleka na alikuwa na mume pia.
After he realized she had become pregnant.
Baada ya kutambua kwamba alikuwa na mjamzito, hiyo ilikuwa ya kumaanisha kuua na dhambi ya ngono.
That was serious. Murder and sexual sin. That would take anybody to hell.
Hiyo ingepeleka mtu yeyote jehanamu.
And the Lord sent his prophet to warn King David
Na Bwana akatuma nabii wake kumwonya Mfalme Daudi
that the judgment of the Lord was now upon him
ya kwamba hukumu ya Bwana ilikuwa juu yake sasa
because of that terrible sin.
kwa sababu ya hiyo dhambi mbaya zaidi.
Again, somebody the Lord has loved so much.
Tena mtu ambaye Bwana amempenda sana,
Somebody has seen the great miracles of God defeating Goliath. That was a miracle. I mean, it was not possible. Even the army, no soldier could beat that giant.
mtu ameona miujiza ya Bwana hata kumshinda Goliathi. Huo ulikuwa muujiza mkubwa kabisa, hakuna hata jeshi ama mtu angemshinda Goliathi, ilikuwa jitu kubwa.
And then even defeating King Saul when he was trying to kill David when he was a young boy.
Kisha hata alipomshinda Mfalme Sauli alipojaribu kumuua alipokuwa kijana mdogo.
Imagine a king with all his army looking for a young boy to kill, and the Lord protected David.
Wazia mfalme akiwa na jeshi lake lote akimtafuta kijana mdogo amuue, na Bwana akamlinda Daudi.
To Do you see how the David saw the great favor of God, the great miracles of God, the great protection of God, just like we have seen even just today here?
Unaona namna Daudi aliona miujiza mikuu ya Mungu, kibali kikubwa cha Bwana, ulinzi mkubwa wa Bwana, namna tulivyoona hapa leo.
Somebody loved by God.
Akapendwa na Mungu,
Somebody favored by God.
mtu amepewa kibali na Mungu,
Somebody raised by the Lord.
mtu ambaye ameinuliwa na Bwana.
The way the Lord raised many of us here.
Namna Bwana alituinua wengi wetu hapa.
When this ministry began more than 20 years ago,
Wakati huduma hii ilianza yapata miaka 20 iliyopita,
many of us, we were nothing, we were nobodies.
wengi wetu hatukuwa watu kabisa.
We were not even worthy, we were not even recognized anywhere.
Hata hatukustahili, hatungetambuliwa mahali popote.
But after we joined this ministry and repented and came to the Lord, look now, you are dressed well, you eat well, we look well, we have big titles, we have cars. I mean, the Lord blessed us, honestly. Let's say the truth here.
Lakini baada ya kutubu na kuungana na hii huduma ya Bwana, tazama sasa hivi leo mmevalia vizuri, mmekaa vizuri, Bwana ametupa kibali.
The Lord favored us. Now we have big titles here.
Sasa kuna vyeo vikubwa hapa.
Senior, deputy, what? Senior what? Everybody is senior now.
Naibu wa askofu mkuu wa ngazi ya juu, kila mtu ni wa ngazi ya juu sasa.
But sometimes, with success and with blessings,
Lakini wakati mwingine, wakati fanaka na baraka
the human heart can become careless.
zinapokuja, moyo wa mwanadamu unaweza kuwa kutokujali.
Maybe familiarity,
Huenda mazoea,
maybe whatever it is, pride
huenda chochote kile, kiburi
entered the heart of David.
ziliingia katika moyo wa Daudi.
He was a king, but he was also a prophet because God spoke to him.
Alikuwa mfalme lakini pia alikuwa nabii, maana Mungu alinena na yeye.
He was favored, he was loved by God,
Alipewa kibali na akapendwa na Bwana, akachaguliwa na Bwana.
chosen by God. And the Lord raised him to the top position in the land of Israel.
Na Bwana akamwinua hadi cheo cha juu kabisa katika taifa la Israeli.
Blessed people.
Watu wabarikiwa.
He saw the miracles of the Lord,
Aliona miujiza ya Bwana, ulinzi, baraka.
the protection, the blessings. Can you imagine from a young shepherd boy now moving in the convoy with the army, with the, I mean, trumpets, whatever. It was such a procession when the king was just passing somewhere. Everything came to a standstill.
Wazia akiwa kutoka kuwa kijana mdogo kuchunga kondoo hadi kuwa mfalme, anapita na msafara mkubwa kabisa. Hata mfalme akipita mahali ilikuwa jambo kubwa sana.
And at the height of his success,
Na katika kilele cha fanaka yake,
and at the height of his, popularity, favor, wealth, when everything was now going really good for him,
katika kilele cha kibali chake na upendo na zile nguvu alizokuwa nazo, kila kitu kilikuwa kinaenda vizuri kwa ajili yake.
he saw a woman
Aliona mwanamke
and he lusted at her.
na akamtamani kingono.
And the Bible says, the lust of the flesh,
Na Biblia inasema tamaa ya mwili
when it conceives, it gives birth to sin.
wakati inachukua ujauzito inazaa dhambi,
And sin, when it conceives, it produces death.
na dhambi ikichukua ujauzito inazaa mauti.
So David lusted at that woman and finally slept with her and finally faced the wrath and the judgment of God.
Kwa hivyo Daudi alimtamani huyo mwanamke, hatimaye akalala na yeye na hatimaye akakumbana na hukumu ya Bwana.
Sometimes I ask myself,
Wakati mwingine najiuliza mwenyewe,
why is the Lord speaking judgment about the nation of Kenya and yet we have the biggest revival ever on earth?
ni kwa nini Bwana anena hukumu juu ya taifa la Kenya ambako kuna uvuvio mkubwa zaidi kote duniani,
We have the biggest miracles that have ever happened since, forever. It's so bigger than even what we see in the Bible. So many people are healed, we can't even count them anymore.
ambapo miujiza mingi kabisa imefanyika hata kuliko katika Biblia, hatuwezi hata kuendelea kuhesabu zaidi.
So why is the Lord speaking judgment?
Kwa hivyo ni kwa nini Bwana ananena hukumu?
Why did he speak judgment to King David?
Ni kwa nini alinena hukumu kwa mfalme Daudi?
Could it be that sexual sin has crept in the church?
Je, yawezekana kwamba dhambi ya ngono imejipenyeza kanisani?
That it has crept into our hearts?
Ya kwamba imejipenyeza mioyoni mwetu,
Just like it found its way in the heart of King David?
namna ilivyopata njia yake kuingia katika moyo wa mfalme Daudi,
Until the Lord brought judgment and decreed judgment upon his faithful, beloved servant, King David,
hadi Bwana akaleta hukumu na kuamrisha hukumu juu ya mtumishi wake aliyependwa sana mfalme Daudi,
who had seen it all. I mean, favor, blessings, victory, Provision, protection, and name it. He had seen it all. I mean, he had been, really the Lord had done great things in his life.
Alikuwa ameona yote, kibali, ushindi, ulinzi, utwalizi. Bwana alikuwa amelinda maisha yake.
If you allow me, sometimes I can speak Kiswahili a little bit. Is that okay? Everybody understands Kiswahili? So we save time. So when I speak Kiswahili, you don't need to translate, so then we save time. And then when I speak English, you translate. Just thank you so much. You're doing wonderful. Lord bless you very much. Powerful translator here. Thank you. My Kiswahili is not very good, but I sometimes like to save time. Hallelujah. Huyu mfalme Daudi alikuwa na kila kitu. Alikuwa na utajiri, heshima, kiongozi, ameinuliwa na Bwana kutoka mtoto mdogo ambao anachunga kondoo, sasa anatembea na convoy kubwa na wanajeshi. Hey, wewe niwe Mungu alimbariki kama wengine wetu. Hatukuvaa hizi masuit zamani, wapendwa. Tulikuwa tunakaa tofauti. Wengine mlikuwa labda walevi, wengine labda ulikuwa mnalala kwa mitaro kama umbwa, ukilewa, ukivuta vitu mbaya mbaya. Siku hizi unatembea na suit na viatu ina shine, na unatembea ama nguo ya heshima, unatembea hata na gari, unasema ni Mungu ametubariki. Hata wengine tumeponywa, Bwana ametenda maajabu, viwete wanatembea, vipofu wanaona, ukimwi umepona, tunaelekea mbinguni. Hivyo ndio Mfalme Daudi alikuwa anaishi. Sasa ni heaven tu, ni mbinguni tu, sasa anangoja kila kitu imeenda vizuri. Katika hiyo hali ndio naye shetani anadunga moyo na kitu ambayo inaitwa tamaa ya mwili. Tamaa ya mwili ni adui ya Roho Mtakatifu ndani ya moyo wa binadamu, unajua hivyo sivyo? Sasa anaanza kuona mwanamke na kufikiria kitu. Yale amefikiria ni machafu, kisha anatenda machafu, kisha akapata ghadhabu ya Mungu. Kumbuka mpaka kijana yake Absalom alijaribu kumuua, mpaka alilala na wake na you know what happened. Ghadhabu, it was terrible. Na kama hangetubu sana na kulilia Mungu sana angeenda hata jehanamu, lakini mwisho alitubu sana, na tutaongea kuhusu hiyo baadaye kidogo. But I want you to understand the gravity of sexual lust and sexual sin.
Lakini nataka uelewe uzito wa dhambi ya ngono na tamaa ya ngono.
If it brings down the greatest man of God, the greatest servants of God like King David,
Huangusha watumishi wakubwa zaidi wa Bwana hata kama Mfalme Daudi.
even Samson, the strongest man who ever lived on this planet Earth,
Hata Samsoni ambaye alikuwa mtu wa nguvu kabisa kuwahi kuishi hapa duniani,
who could, with his own strength, destroy a whole army alone.
nguvu zake tu angeharibu jeshi zima.
A whole army, they come, he just takes a bone of a donkey and slaughters them as if it was a sword. Jeshi mzima anachukua mafupa ya punda anapasua naye ni kama ni panga na anaua wote. Kwani kuna mtu ana nguvu kushinda hii kweli? Hey, na alikuwa kiongozi pia Israeli. Lakini kuna mwanamke mmoja tu, msichana mdogo tu, alikuwa anacheka cheka na yeye, anaitwa Delilah. Kamaliza haya yote. Hey, kuna hatari hapa wapendwa. I think if those great servants of the Lord were brought down by sexual lust and sexual sin, then we have to be very careful here.
Nadhani kwamba wakati kama tamaa ya ngono na dhambi ya ngono ilileta chini watumishi wakubwa kama hao, lazima tumakinike sana hapa.
We have to examine ourselves very well
Lazima tuchunguze mioyo yetu vizuri kabisa.
and examine our heart, our mind.
Tuchunguze mioyo yetu, mawazo yetu.
Otherwise, the Messiah may come and many of us might remain because sexual lust has consumed our mind, our hearts.
La sivyo Mesia anaweza kuja na huenda wengi wetu tubaki kwa sababu tamaa ya ngono imemaliza mioyo yetu na mawazo yetu.
And one thing I've noticed,
Na jambo moja ambalo nimetambua,
sexual sin always comes together with pride.
dhambi ya ngono kila mara huja na kiburi.
I don't know, those two demons are friends or they are close to each other.
Sijui kama ni marafiki ama wamekaribiana.
Mtu akianza usherati naye anakuanga na kiburi sana. Hiyo pepo mbili zinapendana sana. Hallelujah.
Haleluya.
Kumbuka shetani anaitwa Ibilisi, Awali hapa alikuwa anaongoza ibada kule mbinguni. Yeye ndiye alikuwa anaongoza malaika wote mbinguni kwa kuabudu Jehova. He was a worship leader in heaven.
Alikuwa kiongozi wa ibada mbinguni.
Lakini wakati aliposhikwa na kiburi, akaanza sasa kujiinua na kujisikia na kujisifu badala ya kusifu Mungu, akafukuzwa, akarushwa hapa duniani na anatusumbua mpaka leo. Do you understand?
Je, unaelewa?
Mnajua hatari iko wapi? Shetani akitaka kukumaliza anakuletea kiburi ama tamaa ya usherati. Hizi vitu mbili imemaliza watoto na watumishi wengi wa Mungu sana, mpaka wengine huduma yao imeisha, mpaka wengine wamekufa kama Samsoni kwa hali mbaya sana. Aliishi maisha mabaya sana baada ya kumalizwa. Wapendwa, ndio viwete unatembea, ndio tunasherekea, lakini kama moyo wako iko na uchafu ya gono ama kiburi ama mawivu ama vitina, utaingia mbinguni mpendwa? Tuliona miujiza tena, hata Mfalme Daudi aliona miujiza, hata Samsoni aliona nguvu ya Mungu, alikuwa anafanya vitu ambavyo binadamu hawezi fanya, lakini mwishowe kimemwendea vibaya. Nataka leo tujichunguze kwa hii hali yote ya kusherekea ushindi ya Bwana, kwa hii mtembelee mkuu wa Jehova. Je, inawezekana ya kwamba tumesahau kidogo ile njia kwenda mbinguni, njia nyembamba, tukatereza tukarudi nyuma kidogo ndani ya mioyo zetu, ndani ya mawazo yetu. Bwana ametuinua, ndio wengine tunajiita maaskofu. Je, hizi macheo zimetuletea kiburi tena? Imetufanya tena tukaanza kutazama wanawake? Lazima kila mmoja tujichunguze leo, hata sisi viongozi. Maana Daudi alikuwa kiongozi mkubwa, Samsoni alikuwa kiongozi mkubwa na akaangushwa na hiyo mtego. Haleluya, haleluya wapendwa. I was very sad hata in this office since I became senior bishop,
Nilikuwa na huzuni sana hata katika afisi ya juu nilikuwa naibu askofu mkuu.
I had to suspend a number of bishops because of sexual sin. It's very heartbreaking.
Niliwachisha kazi baadhi ya maaskofu kwa sababu ya dhambi ya ngono. Ni ya kuvunja moyo sana.
Kwa hivyo ile mtego ambao shetani alitega naye Daudi na Samsoni na wengine bado anatega sisi hapa leo. Amen. Si ni kweli? Yeah. So I've come here
Kwa hivyo unapokuja hapa,
to clean that out of this church.
nimekuja hapa kusafisha hiyo kutoka katika kanisa hili.
Because no matter how many miracles we are celebrating,
Maana haijalishi ni miujiza mingapi mnasherehekea,
if your heart is not clean,
iwapo moyo wako si safi,
you will not enter the kingdom of God.
hautaingia katika ufalme wa Mungu.
You will rot in hell.
Utaozea jehanamu.
And remember the big miracles you saw
Na kumbuka miujiza mikubwa uliona
in the eternal fire.
katika, ukumbuke hiyo miujiza katika moto wa milele.
I don't want that to happen to any one of us. Singependa yeyote kati yetu apate hizo shida. Amen.
Sitaki yeyote miongoni mwetu apate hiyo shida.
Hallelujah.
Hallelujah.
What did King David do
Je, Mfalme Daudi alifanya nini
after he fell into that terrible sin
baada ya kuanguka katika hiyo dhambi mbaya zaidi,
and the judgment of the Lord was already decreed upon his life?
na hukumu ya Bwana tayari itaangazwa juu ya maisha yake?
Finally, he repented.
Hatimaye alitubu,
And his repentance,
na toba yake
you can find it in the book of Psalms chapter 51.
tunaweza kuipata katika kitabu cha Zaburi mlango wa 51.
And I want us to read this
Na nataka tusome hii
so we may understand or we may learn one or two things from that.
ili kwamba upate kuelewa ama kusoma jambo moja ama mawili kutoka hapo.
Psalms chapter 51.
Zaburi mlango wa 51.
The Bible says from verse 1.
Biblia inasema tokea mstari wa kwanza:
Have mercy on me, O God, according to your unfailing love, according to your great compassion, blot out my transgressions.
Ee Mungu, unihurumie kwa kadri ya upendo wako usiokoma, kwa kadri ya huruma yako kuu, uyafute makosa yangu.
Wash away all my iniquity and cleanse me from my sin.
Unioshe uovu wangu wote na unitakase dhambi yangu.
For I know my transgressions and my sin is always before me.
Kwa maana ninajua makosa yangu na dhambi yangu iko mbele yangu daima.
Against you,
Dhidi yako
only you have I sinned and done what is evil in your sight.
wewe peke yako, dhidi yako wewe peke yako nimetenda dhambi na kufanya yaliyo mabaya machoni pako,
So that you are proved right when you speak and justified when you judge.
ili udhibitike kuwa wa kweli unenapo na kuwa wa haki utoapo hukumu.
Surely I was sinful at birth, sinful from the time my mother conceived me.
Hakika mimi nilizaliwa mwenye dhambi, mwenye dhambi tangu nilipotungwa mimba kwa mama yangu.
I just moved to verse 10 because of time. You can read everything at home.
Nasonga tu mstari wa 10 kwa sababu ya muda, unaweza kusoma kila kitu nyumbani.
Then King David says, create in me a pure heart, O God, and renew a steadfast spirit within me.
Kisha Mfalme Daudi akasema, Ee Mungu, uniumbie moyo safi, unifanye upya wa roho udhabiti ndani yangu.
Do not cast me from your presence or take your Holy Spirit from me.
Usinitupe kutoka mbele zako, wala kuniondolea Roho wako Mtakatifu.
Restore to me the joy of your salvation
Unirejeshee tena furaha ya wokovu wako.
and grant me a willing spirit to sustain me.
Unipe roho ya utii ili nitegemeze.
Mfalme Daudi aliona kitu kimoja. Vile alitenda hiyo dhambi, sasa Roho Mtakatifu inaanza kuondoka karibu na yeye. Maana Roho Mtakatifu ni mtakatifu, hakai ndani ya moyo imeyochafuka na dhambi. Sasa aliona Roho ya Mungu sasa inaenda mbali na yeye, anaenda mbali na yeye. Akaogopa na akasema hii moyo wake imechafuka kiasi ambao haiwezi rekebishwa. Kwa mfano, saa zingine wamama mko na sufuria ile imezeeka, imekuwa nyeusi kama makaa, hata ukizunguka namna gani haiwezi kuwa safi tena, inabidi utupe ununue ingine mpya. Hata Daudi aliona hii moyo wake imechafuka beyond repair, haiwezi safishwa tena, hata usigue na steel wool haitakuwa safi. Akamwambia Bwana, niumbie moyo mpya afadhali, maana hii moyo imechafuka sana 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 na haitaingia mbinguni. Tupa hiyo moyo mchafu na unipatie moyo mpya, na usiondoe Roho Mtakatifu ndani yangu, ili usinitoe katika uwepo wako. Haleluya. Aliona ya kwamba kwa sababu ya dhambi Roho Mtakatifu inaondoka, uwepo wa Mungu inaondoka. Badala ya uwepo wa Mungu sasa ghadhabu ya Mungu ndiyo inakaribia. Aliogopa, akalia akasema, Mungu please usinitupe, niumbie moyo mpya, maana hii moyo imekuwa chafu sana na hakuna namna inaweza rekebishwa. Niumbie moyo mpya. Alitubu dhambi zake akililia Mungu amondolee ile roho chafu ya tamaa ya usherati na mpatie moyo mpya. Na akasema, restore in me the joy of salvation.
Akasema, unirejeshee furaha ya wokovu.
Kuna furaha ya wokovu ambao ilipotea kwa sababu ya dhambi. Biblia inatufunza vyema kabisa, na sitasoma zaidi kwa sababu ya muda, tunda la Roho Mtakatifu. Yaani mtu akiongozwa na Roho Mtakatifu ama Roho Mtakatifu akiishi ndani yako, kuna tunda fulani mene Mungu anaweka ndani ya moyo wako ama ndani ya maisha yako. Moja ni upendo, furaha, amani na zingine. Bwana asifiwe. Furaha ya wokovu, amani inapotea wakati Roho Mtakatifu anasonga kando. Kwa hivyo ukiona furaha imepungua, amani imepungua, upendo umepungua, ujue Roho Mtakatifu ndani yako amepungua sana. National Dean alipokuja hapa akasema, ai, watu wanakaa kama wana huzuni. Anasema mcheke, mfurahie. Watu wanakaa bado, wengine ni hivyo. Inawezekana furaha ya wokovu imepunguka kwa sababu umecheza na dhambi. Hey, tujichunguze siku ya leo. Maana Daudi aliona vile alifanya dhambi, sasa That joy, ile furaha ya wokovu mimi alikuwa naye imeisha. Amani pia hakuna. Amani haitoki kwa United Nations. Amani hutoka kwa Bwana Yesu. Amani inatoka kwa Roho Mtakatifu. Yesu anaitwa mfalme wa amani, the Prince of Peace.
Mfalme wa amani.
Huwezi pata amani moyoni mwako kama hauna uhusiano mzuri na Mungu. Kama uko katika dhambi huna amani, huna. Hata uko na pesa mingi, una cheo kubwa, una chakula mzuri, unaendesha gari kubwa, amani hutoka kwa Yesu. Roho ya Mungu ni roho ya amani. Yesu ni mfalme ya amani. So amani inapotea ndani ya moyo ya mtu kwa sababu ya roho ya Mungu amesonga kando, kwa sababu umecheza na dhambi, umefuata tamaa. Hii ndio ilitendeka kwa Daudi. Ndio akalilia, oh, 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 hii moyo ni chafu Bwana, uniondolee moyo chafu, nipatie moyo mpya tu, ili urejeshe ile furaha ya wokovu, ile amani ya Roho Mtakatifu, ile upendo ya Mungu, ile uwepo wa Mungu irudi. Aha. Na nikaona watu wanakaa kwa kanisa wanakausha uso, naona furaha ya wokovu imeenda wapi? Amani ndani ya moyo imeenda wapi? Inawezekana kuna watu wamecheza na dhambi polepole hapa mpaka uwepo wa Roho Mtakatifu inaanza kupunguka. Tujichunguze leo. Mimi sikujui, lakini wewe unajijua na Mungu pia anakujua. Amen. Hallelujah. Unaweza sherekea, Bwana ametenda miujiza, ndio, amefungua mbingu, ndio, viwete wanatembea, na ndani ya moyo wako Roho Mtakatifu kweli anaishi ndani yako, ama hii furaha ya wokovu imeanza polepole kupunguka kwa sababu ya dhambi, kwa sababu pengine mawazo machafu, tamaa ya usherati ama kiburi ama vitu zingine. Tujichunguze siku ya leo, maana Yesu akirudi leo utaenda wapi? Ni faida gani nimekaa kwa kanisa hii miaka zote, nimejenga kanisa kubwa, nimeabudu Mungu hapa, nimehubiri hapa, nimefanya kazi, nimetoa fungu la kumi, alafu nikose kuingia kwa sababu dakika ya mwisho Roho ya Mungu ameniacha, nimeanza kucheza na dhambi tena. Hiyo ndio hatari ambao iligonga huyu mfalme Daudi na watu wengi, si huyu peke yake. Hiyo ni mfano tunawapatia. Amen. Munaelewa kwa nini amani saa ingine inapotea? Kwa nini watu saa zingine wakawa hawana furaha? Furaha ya wokovu haitoki kwa binadamu, inatoka kwa Roho ya Mungu. Ukicheza na dhambi inapotea. Haleluya. Sijichunguze. Ukiwa hiyo furaha ya wokovu imepunguka, kuna sababu. Ukiwa hiyo amani ambao inatoka kwa Roho Mtakatifu inapunguka, kuna sababu. Na hiyo sababu ni kucheza na dhambi. Haleluya. So leo tujichunguze. Nimekuja hapa kutupa usherati na kiburi na madhambi zingine nje ya hiyo kanisa na nje kwa mioyo zetu, ili tuweze kurithi ufalme wa Mungu, tusibaki nyuma. Amen. Haleluya. Lakini ni juu yako kuamua kama utaendelea na hiyo njia ama kama utapiga ile U-turn na kusema hapana. Kama kitu imemaliza Daudi, mimi ni nani? Hapana, sitakubali. Wacha nirudi kwa Yesu. Hallelujah. Let me read some scriptures, blessed people.
Hebu nisome baadhi ya maandiko, watu wabarikiwa.
You can read, I prepared some scriptures I want to read with you, please.
Niliandaa maandiko fulani nataka nisome pamoja nanyi tafadhali.
And we are very blessed that today we have this wonderful opportunity
Na tumebarikiwa sana kwamba leo tuko na hii fursa ya ajabu
to come back to the Lord before the door is shut.
kuja na kuweza
Kumrudia Bwana Yesu kabla hajafunga mlango.
kumrudia Bwana Yesu kabla hajafunga mlango.
Because when the Lord is coming back,
Maana wakati Bwana anarudi,
the door will be shut.
mlango utafungwa.
Wakati Noa aliingia ndani ya safina, Mungu alifunga mlango na wale walibaki nje wakaangamia. Yesu akirudi, mlango ya toba imefungwa. Wale wamebaki nje wako nje, wale wamekaa ndani watabaki ndani. Na utakuwa upande gani? Tujichunguze siku ya leo mapema, maana hakuna faida tuje kanisani tusherekea ukimwi imepona, viwete wanatembea na uko tamaa ya usherati, kiburi na vitu zingine ndani ya moyo zetu, Vitu chafu chafu ndani ya moyo zetu inatuzuia kuingia. Haina faida, haina maana. Ama namna gani wapendwa? Kwa hivyo the Bible says, Proverbs 16:18,
Biblia inasema katika kitabu cha Mithali 16:18,
pride goes before destruction, a haughty spirit before a fall.
kiburi huja kabla ya mwanguko, moyo wenye majivuno kabla ya mwanguko.
Pride comes before a fall.
Kiburi huja kabla ya mwanguko.
That is what the Bible is telling us here.
Hicho ndicho Biblia inatuambia hapa,
That before somebody falls, he becomes proud.
kwamba kabla mtu aanguke anakuwa mwenye kiburi.
That is a sign that you're at the edge of the cliff about falling down.
Hiyo ni ishara kwamba uko katika ukingo tu, karibu unaanguka, ukingo wa mlima, karibu unaanguka.
And that pride sometimes is not outside, it's inside the hearts of men.
Hicho kiburi wakati mwingine hakiko nje, kiko ndani ya moyo ya wanadamu.
You may not show it to other people,
Huenda usionyeshe kwa watu wengine,
but it can be hiding itself in our heart.
lakini inaweza kuwa inajificha ndani ya mioyo yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Proverbs 11 verse 2.
Mithali 11 mstari wa 2,
When pride comes, then comes disgrace, but with humility comes wisdom.
kiburi kinapokuja ndipo huja aibu, bali unyenyekevu huja na hekima.
Hallelujah.
Haleluya.
Proverbs 8:13.
Mithali 8:13,
To fear the Lord is to hate evil. I hate pride and arrogance, evil behavior and perverse speech.
kumcha Bwana ni kuchukia uovu, ninachukia kiburi na majivuno, tabia mbaya na mazungumzo potovu.
Proverbs 29 verse 23.
Mithali 29 mstari wa 23,
Pride brings a person low, but the lowly in spirit gain honor.
kiburi cha mtu humshusha, bali mtu mwenye roho ya unyenyekevu hupata heshima.
And then I want us to go to Luke 14:11.
Na kisha nataka tuende kwa Luka 14:11.
For all those who exalt themselves will be humble, and those who humble themselves will be exalted.
Kwa kuwa wale wanaojiinua hushushwa, na kila anayejishusha atakwezwa.
And we have many examples in the Bible that led, where pride led to somebody's downfall.
Na kuna mifano mingi katika Biblia pale ambapo kiburi cha mtu kilimshusha chini.
Remember King Nebuchadnezzar, when he became proud, the Lord brought him down and he ate grass for 7 years like a wild animal.
Kumbuka mfalme Nebukadneza alipokuwa na kiburi, Bwana alimshusha chini na akakula nyasi kama mnyama.
Remember King Uzziah's pride led also to his downfall and judgment.
Kumbuka kiburi cha King Uzia, mfalme Uzia pia kilimshusha chini na pia kikampa hukumu kutoka kwa Bwana.
Therefore, we need to ask ourselves some question.
Kwa hivyo wacha tujiulize maswali fulani.
Is there some pride showing up in my heart or in my life?
Je, kuna kiburi ambacho kinaonekana maishani mwangu na moyoni mwangu?
How can I practice humility in my daily life, in my daily actions, in my daily decisions?
Je, nawezaje kutumia ama kuonyesha unyenyekevu katika maamuzi yangu ya kila siku, maisha yangu ya kila siku?
Pride is a great danger.
Kiburi ni hatari kubwa,
It takes you to hell.
inakupeleka jehanamu.
Because the Bible says
Maana Biblia inasema
that God opposes the proud.
ya kwamba Mungu huwapinga wenye kiburi.
1 Peter 5:5.
Petro wa kwanza 5:5,
Clothe yourselves with humility toward one another, because God opposes the proud, but shows favor to the humble.
Jivikeni unyenyekevu kwa sababu Mungu huwakataa wenye kiburi na huwakweza wenye unyenyekevu.
Muvae nguo za kiroho za unyenyekevu, maana Mungu anapinga wenye kiburi, bali anabariki, anainua wanyenyekevu. Amen. Amen. Na siku hizi naona katika kanisa zetu ya toba na utakatifu, unyenyekevu imeanza kupotea. Kila mtu amekuwa boss, kila mtu amekuwa mkubwa, hakuna mtu anaweza ambiwa chochote. Hata mtu akiambiwa hii ni wrong, hapana, hata mimi ni senior what, hata mimi nimekaa kwa huduma miaka mingi kushinda wewe, hata mimi niko na cheo kubwa, wewe ni nani kwanza, umekuja juzi. Kiburi imeanza kutuangamiza wapendwa, katika hii huduma.
Mungu ametubariki, wengine hatukuwa na kazi, siku hizi tuko na kazi, tunaendesha magari, tunaishi manyumba mzuri. Sasa kiburi ndio imeanza kuingia. Wengine wanasema no, huwezi kuniongelesha, mimi ni mkubwa, mimi ni askofu, mimi ni kuna cheo fulani hapa. Hey, Biblia inasema hapana, tuvaeni ile mavazi ya unyenyekevu. Tuvaeni ile mavazi ya unyenyekevu, maana Bwana anapinga wenye kiburi. And you can see the same in James 4:6.
Na naweza kuona yayo hayo katika Yakobo 4:6.
God opposes the proud but shows favor to the humble.
Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wenyenyekevu neema.
If you need the favor of God,
Unahitaji kibali cha Bwana.
if you want the blessings of God,
Ukitaka baraka za Bwana,
if you want to enter the eternal kingdom of God,
ukitaka kuingia ufalme wa milele wa Mungu,
then we must humble ourselves.
basi lazima tunyenyekee.
Hiyo huduma ilianza tukivaa gunia na kulilia Mungu kwa mavumbi tukitubu dhambi zetu. Siku hizi tunavaa masuti na manguo ya bei kali na kutembea na magari ya bei kali. Tumekuwa wakubwa, tumekuwa watu ambao hata huwezi fikia. Sasa hata mtu akijaribu kurekebisha mwenzake inakuwa ni kubishana na kushindana ndani ya kanisa. Wapendwa, itatupeleka mbinguni kweli hiyo tabia? Sasa zingine unapata hata kwa worship team, badala ya kuabudu Mungu wanaanza kujiinua wenyewe. Ati wewe ni national worshipper na mwingine ni international worshipper. Na kuna sijui regional, I don't know, worshipers ama sub-regional worshipers, I don't know. Na sasa mwingine akiimba na wewe ulead worship, hata unafura tu nakaa kando unasema, ah, what is that now? Ha? Badala ya kuabudu Mungu mnajiinua mbele ya Jehova. Kweli Mungu atakubali ibada ya aina hiyo? Itafika mbinguni, itagusa roho ya Bwana kweli, ikiwa na kiburi, ikiwa na mashindano, ikiwa na uvivu ndani yake? Kweli hiyo hata ukiimba kama malaika, Mungu atapokea hiyo ibada mbinguni kweli, itagusa moyo wake? Na huko kuna chuki, huko kuna uvivu, huko kuna vitina, huko kuna masengenyo na mashindano ndani ya mioyo. Kweli hiyo ibada itafikia Mungu? Hata ukiworship vizuri naimba vizuri, itafika mbinguni kweli? Furaha ya wokovu imeenda wapi? Kwa hii kanisa na kwa moyo yako. Mbona ilipotea? Mbona ilipunguka? Jiulize. Mimi sikujui, sijui maisha yako, lakini kuna hatari hapa, kuna hatari hapa. Tulianza tukililia, tukivaa gunia, tukililia Mungu atuhurumie, atusamehe. Siku hizi kila mtu ni senior something, kila mtu ni mkubwa, kila mtu anajiita sijui what, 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 majina makubwa makubwa ya kiburi, na watu wanakufa kwa dhambi huko nje na hatujawafikia na injili wa Yesu. Vijana wetu wanapotea kwa bangi, kwa pombe, kwa usherati, na sisi badala ya kuwaletea injili na kuonyesha upendo wa Mungu tunaonyesha kiburi. Tunaanza kufanana na Mafarisayo. Ati sisi ndio watu wazuri, hawa wachana nao ni wabaya. Kumbuka Yesu alitupatia mfano, watu wawili walienda hekaluni kuomba. Mmoja alikuwa Mfarisayo, mwingine alikuwa mtoza ushuru. Mtoza ushuru alikuwa wezi, kila mtu alijua wafisadi, sivyo? Hata wangestahili kuingia katika hekalu, maana ni wakora. Kila mtu anamjua huyu ni mkora. Lakini huyu Mfarisayo alipoenda hekaluni kuomba, utasoma hiyo, ninajumlisha because of time, I cannot be reading all those verses because it will take mpaka jioni.
Huenda nisome hiyo mistari maana itachukua hadi jioni.
Huyu Mfarisayo aliomba maombi ya kujisifu. Ah, Mungu nakushukuru sana vile umenisaidia, umenibariki, umeniinua. Mimi pia nafunga na pia na fungu la kumi, umenisaidia sana. Haya, asante Mungu. Anajisifu mbele ya Mungu na mbele ya kanisa. Na nimeanza kuona hiyo tabia imeingia katika hii huduma sana. Ni kweli ama ni uongo, wapendwa? Ni masengene ama nasema ukweli? Vizuri tuangalie hiyo ukweli, maana inaweza kutupeleka jehanamu. Badala ya kusifu Mungu na kuinua Yesu, siku hizi ni kujiinua. Huyu ni international worship, wacha lead worship. Huyu keyboardist sijui ni intercontinental, I don't know what. Anajua mastel zingine za sijui kutoka nchi gani. Mbele ya Mungu najiinua badala ya kuinua Yesu.
Iko shida kubwa sana ambayo lazima tugeuke, tutoke kwa hiyo njia ya kiburi na mashindano na kujiinua. Na ile hali unajiinua, wewe ni international worshipper na watu mamilioni hapa Juja wanaenda jehanamu, hujawafikia hata na injili. Vijana wanavuta bangi, wanakufa kwa vita, kwa usherati, kwa wizi, wengine wanapigwa risasi na polisi ama na wakora. Na nini unapita tu ni kama tayari umefika mbinguni. Na ile hali injili ya Yesu ilikuwa injili ya unyenyekevu, injili ya toba, moyo unaovunjika, moyo ambao una hofu Mungu. Ilienda wapi? Siku hizi ni kelele tu, kujionyesha tu. Mimi sasa unaona, mimi ni mkubwa sasa hapa, eh? Mimi sasa ni tajiri. We. Mfarisayo aliomba maombi ya kujiinua, kujisifu. Toza ushuru ambao hata angestahili aingia kwa hiyo hekalu, aliangalia chini, hata aliogopa kuangalia watu, sema, "Hey, Mungu nihurumie tu, mimi ni dhambi." Na Biblia inasema huyu amekubalika, maombi yake imekubalika mbele ya Mungu, yule mwingine hapana. Tabia ya bonga points, hiyo ndio tabia ya Wafarisayo. Naichukia na moyo wangu wote. Why can't we humble before the Lord
Ni kwa nini tusinyenyekee mbele za Bwana
with a broken heart, with a repentant heart, with a humble heart?
na moyo uliovunjika, na moyo uliojaa toba, na moyo mnyenyekevu, na huo moyo mnyenyekevu na huo moyo wenye toba?
And that humble heart and that repentant heart inaweza pia kuleta wengine kwa Yesu. Lakini kiburi haitaleta mtu yote ndani ya kanisa ama ndani ya ufalme wa Bwana. Sivyo wapendwa? Haleluya. Kabla sijaendelea, ningependa tu kijana mmoja tu ushuhuda kidogo hapa. Nilikuwa natembea huko Nakuru kwa maslums, tuko na mageng mbaya mbaya Nakuru ambao wanapigana na polisi, wanapigwa risasi kila siku, wanaua watu, wanavuta bangi, wanajiita confirm. Nilienda kwa hiyo slums, nilikutana na hao, nikamwambia vijana, ketini chini tuongee. Kawaelezea kuhusu Yesu na hukumu yake na ghadhabu yake na pia upendo wake. Vijana wanne walisema tuache hiyo gang, mimi naenda kwa Yesu. Mmoja ako hapa leo, napenda atoe tu ushuhuda kidogo. Saa zingine unaweza fikiria sisi tunaingia mbinguni na wale wezi na wauaji wataenda jehanamu. Unaweza shangaa yule mkora ataingia mbinguni na wengine wetu tunabaki. Tujichunge sana. Biblia inasema ya kwanza atakuwa ya mwisho na wa mwisho atakuwa ya kwanza. My son nani, just no, take this microphone here. Take this microphone to be a little bit more clear. Come here. Put your microphone and come up here so people can see you.
Njoo hapa tuli kwamba watu wapate kuona.
Aliokoka karibu mwezi mmoja iliyopita. Kama ungemkuta town na makisu na masilaha ungetoroka, lakini saa hizi anampenda Yesu. Atawaelezea tu ushuhuda yake kwa dakika chache tu, hutachelewa, si ndio? Ugali hataungua nyumbani or something. Uko sawa? Asante sana. Wacha nipatie nafasi tu. Aya, welcome.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena kanisa. Kwa majina naitwa Robert Lianda. Nimeokoka na nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Mimi hapo awali sikukuwa mtu mzuri. Nilikuwa confirm. Confirm ni huko Nakuru, hiyo ndo leading gang. Kuscam watu na simu, kufake accounts pale Instagram, Facebook, TikTok, all social media platform. Ama anaweza kupigia tu akudanganye Kiswahili mbili tatu, akuibie, kuibia agents wa M-Pesa, na si pesa kidogo, unaweza iba hata 500,000 and more. Kama hujapata kitu hiyo siku, ungebeba kisu mbili tatu, kuingia kwa barabara, kuibia watu hadharani, iwe usiku ama mchana.
Sababu hatuogopi. Ukishaingia kwa group uogopi hata kukufa, uogopi polisi, uogopi raia. Mtu akishaingia hapo unaamua vile itakuwa na ikue. Mimi sikukuwa najua Sunday ni siku ya kwenda kanisa. Nilikuwa najua Sunday ni siku ya kufanya maovu yote, kulewa, kuvuta bangi, kukula kat, hii ni miraa, kuvuta sigara na dhambi zote zenye hazifurahishi Mungu. Huko Nakuru ukiwa confirm unaogopwa sana hata na polisi. Hata polisi akikushika anaongea na wewe kama mheshimiwa, juu anajua uko na pesa. Mimi singevaa suti vile nimevaa hivi, unaona nimevaa suti hivi, singevaa suti. Nilikuwa nimesema suti ndavaa after naenda kuzikwa. Nilikuwa najua suti ni ya maiti. Mimi vile unaniona hivi, nimemiss risasi kadhaa on different spot. Nimemiss kifo mara mingi sana. Kwa mwili wangu mimi hivi niko na alama za kisu kadhaa na sikukufa. Si ati nilikuwa mzuri sana kwa Mungu, nilikuwa nafanya mambo inamfurahisha Mungu. Mimi vile unaniona hivi, nimepoteza rafiki zangu zaidi ya 10, vijana kama mimi. Hii stage nikiendelea kugrow, nilikuwa napoteza rafiki mwenye niko karibu na yeye. Wengine wanapigwa risasi, wengine wanadungwa kisu na marafiki wao, wengine wanalewa mpaka wanakufa. Lakini mimi Mungu alinirehemu kwa neema zake, sikukufa. Pale Nakuru ukiwa kijana, umeacha shule ama umemaliza shule, job opportunities ni chache sana. So kijana anaamua kujiunga na group yoyote yenye atapata pesa haraka, sababu bado pale nyumbani si ati wazazi wako na uwezo sana. So unajipata umejoin groups, utapata umejoin confirm. Confirm ni wale vijana wanatumia akili kuibia watu. Utapata wengine wamejoin hawa kutembea tu na kisu 24 hours, na si kisu moja, na si hizi visu za kawaida, ni kisu ingine refu yenye hata ukitolewa huwezi bishana. Na mtu akikutolea kisu ni umpatie ameende na maisha yako. Sisi mimi nikiwa huko kwa street, hakuna mtu mwenye ati anaenda kanisa anaweza simama akuambia ati hii kenye unafanya ni mbaya, fuata hii, Mungu wako, achana na hii. Unaona mtu anaenda kanisa lakini hata ukimsalimia hataki kukujibu, anakupita tu na anaenda. Lakini hata mimi ndo niokoke ni kupitia kwa rafiki yangu mmoja. Alituambia, alinipigia simu na tulikuwa, akinipigia simu nilikuwa na wenzangu wanne. Tulikuwa tunalewa hiyo masaa na ni asubuhi. Juu kulingana zile vitu mtu ako nazo kwa kichwa na vitu umefanya, ungekaa normal. Mimi nilikuwa nimesema sitaiacha bangi, sitaiacha pombe. Juu niko na pesa ningeamukia pombe, lazima nilale kama nimelewa. Lazima nivute bangi, na si bangi moja ama mbili.
Ilifika at a point siwezi nunua saa bangi, nanunua grams ndo nisikie nimevuta bangi. After kupigiwa simu nikaambiwa kuna mtu alikuwa anataka kuongea na sisi, but hakwenda direct, aliniambia anataka kutoa kitu. Si tukadhani ni mwanasiasa, tukakuja haraka haraka. Kufika pale tukapata ni pastor, alikuwa anaitwa Pastor Geoffrey. Akaongea na sisi. Immediately after some minutes, si tukamwambia si tunataka kuenda, juu bado tu kukuwa tumemsikia. Akapigia Senior Archbishop. Senior Archbishop vile alikuja, mi kwanza nilishangaa, ai, huyu ni mzungu na anaongea Kiswahili. Akaanza kuongea na sisi, akaanza kuongelelea zile vitu tunafanya si poa, na vile tunafanya si poa, vile tunaumiza watu, vile hizo pesa tunaua tunascam watu, kuna mtu amekufa juu ya hiyo pesa. Sababu pale online hakuna kitu ya ukweli, 90% ni uongo. Hizi vitu unaona zimepostiwa zote, 90% ni uongo. Vijana wa Nakuru wote hizo ndo kazi wanafanya, like 80% vijana wa Nakuru hizo ndo kazi wanafanya. Akaanza kutuambia si poa, mama ya mtu anakufa juu yako, baba ya mtu anakufa juu yako, mtoto wa mtu anakufa juu yako, lawama itaishi kukubakia milele. Mimi kaniguza, nikaamua kuchange, nikapatiana maisha yangu kwa Yesu hapo na hapo, na nikajitolea kwa roho moja, na nikaamua kama nilikuwa naibia watu hadharani, na nyonga watu hadharani, na scam watu usiku na mchana, mbona nisitetee Mungu kila siku usiku na mchana hadharani? Mimi kile ningependa kuwaambia, hata kama unakuja kanisa, hizo cheo zenu mnaweka chini, mnanyenyekea kwa Mungu. Mimi Mungu amenitoa mbali, sikujua hata kama ndaitoka hapo, sababu rafiki wangu wote walikuwa wanakufa hapo. Ilifika mahali mpaka nikiangalia mtu amekufa ama nikiangalia jeneza, sioni kama ni big deal. Naona yake ilipangwa ikuwe hivyo. Kifo mpaka ikuwe inanistua tena. Lakini huyu Mungu ni mkubwa. Huku nje kuna vijana wengi, hakuna mtu wa kuongea na hao, hakuna mtu ako tayari kuwapea masikio, kuwasikiza, hakuna mtu ako tayari kuwaombea wabadilike. Pia hao vijana unawaona huko nje wanafanya nini? Ni watoto wa watu na ni binadamu kama sisi, wanaweza badilika ukiongea nao, wanaweza change. Usingoje mtoto wa mtu akufe, we kama pastor uende umzike. Ama akikuongelesha wewe unajifanya umsikii. Simama usikie kenye anasema, usiogope. Mimi ningependa kuacha na verse moja in the book of Romans chapter 6 verse 23. For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord. Mshahara wa dhambi ni mauti. Haijalishi ni dhambi gani unafanya, kwa Mungu hakuna dhambi kubwa na dhambi ndogo. Mimi nilikuwa natembea na kisu nadunga mtu. Hiyo ni dhambi kubwa kwa Mungu. Haijalishi wewe uko hapo umetusi mtu ama umeongea vibaya kuhusu mtu, pia hiyo ni dhambi. Si wote tutahukumiwa kama hujatubu. Ulimi ni kiumbe kidogo, lakini inaweza haribu vitu mingi. Zawadi ya Mungu ni kubwa. Zawadi ya Mungu ni kubwa.
Mimi nilikuwa nikiona hivi gari ya polisi, hata kama ni kuji ama nione polisi, singetaka kupatana naye hivi, ninge divert. Juu najua mambo mimi nafanya si mzuri, haifurahishi hata, na singetembea hivyo. Juu pale pia kwa street kuna beef za vijana. Vijana bado wanauana vijana kwa wao kwa wao. Sasa lazima ungetembea na kisu ama panga. Mimi nilifika at a point ilikuwa sasa nijiunge na kikundi ya bunduki. Juu naona kisu ni kama inisaidii, inafanya vitu polepole vile nastaki. Lakini ilikuwa kuna huo mjamaa alikuwa anaitwa Mwangi. Nilikuwa ni mjoin, alikuwa ameniambia ni mjoin Monday. Before ifike Monday, on Saturday wakashikwa. On Sunday wengine walipigwa risasi, wengine walikuwa being tortured to death. Hiyo Monday story ikakuja, wote walikuwa wameuliwa. Si ati mimi Mungu nilikuwa mzuri sana, nafanya vitu zinafurahisha Mungu, lakini mimi Mungu alinusuru pia. Juu kama wangeuliwa ningewajoin na pia mimi ningekufa. Ningependa kuwaambia mumrudie Mungu, mjue Mungu wako. Mimi Mungu alinibadilisha. Mimi nilikuwa mtu mbaya, singetembea peke yangu, ningetembea na some boys. Na hao vijana si ati ni watu wazuri pia hao wenye ningetembea nao. Tukiamua tunakuibia, tunakuibia, na kama utupei, hatukuwa tunaona hata maisha ya mtu ni kitu. Hatuogopi, hatukuwa tunaogopa hata kumwaga damu ya binadamu. Lakini mimi tangu niokoke hata kuona hivi damu naogopa. Mungu anaokoa, Mungu anaponya. Tumrudie Mungu. Na maandiko bado inasema mtu mmoja akiokoka ni sherehe huko mbinguni kwa malaika. So ukifanya mtu mmoja okoke, pia Mungu lazima ako na zawadi yako. So kama umeokoka, unafaa unaleta watu wengine wawili wenye hawajaokoka kwa kanisa. Usilete mtu ameokoka ama ulete mtu umemtoka kanisa ingine na anajua Mungu. Unafaa unatafuta wale watu wajui Mungu, ndio si wote tuingie mbinguni. Hakuna mtu alizaliwa akuwe kuni ya jehanamu, aungue milele. Mimi ningependa kuambia mbarikiwe tu, ni hayo tu.
Haleluya.
Haleluya.
Wakati huyu Robert aliokoka na alikuwa mmoja ya viongozi wa hiyo kikundi, ilibidi nipeleke kwa mkubwa ya polisi ndio jina lake itolewe kwa ile blacklist ya wale watu ambao wanastahili kumalizwa, kwa sababu alikuwa mtu hatari. Lakini Yesu alishinda. Amen. Haleluya.
Haleluya.
Na hao vijana ambao wako kwa hizi mageng na hizi wanafanya hizi uhalifu yote ni wengi sana pia hapa Nairobi. Wanafanya hivi kwa sababu sisi hatujawafikia na Injili. Tuko busy kupigania cheo, kujiinua, kujisifu, kujionyesha, na watoto wetu huko wanakufa kwa dhambi na wanasikwa kila siku. Wapendwa, lazima tutubu na tufanye kazi ya Jehova. Yesu alimwaga damu kwa ajili yetu na anataka kuona matokeo au matunda la ile wokovu ambao ametupatia. Ametununua na damu yake, ametununua maisha yake. Maelfu ya vijana wanakufa kila siku kwa hizo bangi, ulevi, wizi, vita, mambo mengi, na wanaenda jehanamu. Hatujaanza kazi kuhubiri Injili hapa Juja hata kidogo, bado bado. Hatuwezi kuleta hao kwa Yesu kama tunajiinua na tunajiona na tunajionyesha. Lazima tujishushe, tuweze kuongea hata na wale wabaya, hata wale walevi, hata wale wanavuta bangi, kuketi chini na wao Na kuwaelezea injili wa Yesu polepole, waelewe. Hakuna mtu aliumbwa aende jehanamu, lakini Bwana anategemea sisi kuwa nuru katika Juja. Amen. Katika ulimwengu. Haleluya. Hatuwezi kuwa nuru kama tunacheza na dhambi. Hatuwezi kuwa nuru kama tuko kwa usherati ama tuko kwa vitu zingine. Roho ya Mungu hawezi kuwa ndani yetu hata. So inabidi tujichunguze leo. Inakuaje Juja iko na watu almost sijui almost a million or what, I don't know. This is a very densely populated area. Na hii kanisa iko watu wachache. Kwani hatujapelekea injili kwa nini? Na wanakufa kila siku, unapata mazishi. Fulani ameuawa huko, fulani amekula risasi huko, fulani sijui ni pombe imemuua, ama bangi ama ukora ama what what what. Kwa sababu hatujawafikia. Huyu kijana aliniambia hakuna Mkristo yoyote. Wanaona tu watu wakitoka kanisa, lakini hakuna Mkristo anaweza ongelesha hao vijana mageng, wanaogopa. Hakuna mtu anaweza kuja, hebu simameni kidogo msikize. Yesu anahukumu dhambi. Nobody ever told them, hawajui. Because sisi either tunawaogopa ama tunahepa ama tunajiona sisi ni wakubwa sana. Si Bwana atatuhukumu wapendwa? Watoto wetu wanakwenda jehanamu, wanakufa kila siku. Na sisi tumepata ile injili. Ile injili kabisa ya umilele ya utakatifu, na huko nje hatujawapatia. Kuna kazi. Amen. Kuna kazi. Na lazima tuache kiburi na usherati ama hii tamaa ya usherati iishe, kwa sababu hiyo ni kitu ingine ambao inamaliza kanisa na inamaliza roho zetu na moyo yetu. 1 Corinthians 6:18 to 20.
Wakorintho wa kwanza 16:18 hadi 20.
Flee from sexual immorality. All other sins a person commits are outside the body. But whoever sins sexually sins against their own body. Do you not know that your bodies are temples of the Holy Spirit who is in you, whom you have received from God? You are not your own. You were bought at a price. Therefore, honor God with your body.
Ikimbieni zinaa, dhambi zingine zote atendazo mtu ziko nje ya mwili wake, lakini yeye azinie hutenda dhambi ndani ya mwili wake mwenyewe. Je, hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu akaaye ndani yenu, ambaye mmepewa na Mungu? Ninyi si mali yenu wenyewe, kwa maana mmenunuliwa kwa gharama. Kwa hiyo mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Or 1 Corinthians 6, the same chapter, verse 9 to 10. Or do you not know the wrongdoers will not inherit the kingdom of God? Do not be deceived. Neither the sexually immoral or idolaters or adulterers or men who have sex with men or thieves, nor the greedy, nor the drunkards, nor slanderers, nor swindlers will inherit the kingdom of God.
Je, Wakorintho wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 9 hadi 10 inasema kwamba je, hamjui kwamba wasio haki hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, washerati, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wahanithi, wala walawiti, wala wezi, wala wenye tamaa mbaya, wala walevi, wala wanaodhihaki, wala wanyang'anyi hawataurithi ufalme wa Mungu.
Ephesians 5 verse 3.
Waefeso 5 mstari wa 3.
But among you there must not even be a hint of sexual immorality, of any kind of impurity or of greed, because these are improper for God's holy people.
Lakini uasherati usitajwe miongoni mwenu, wala uchafu wa aina yoyote, wala tamaa, kwa sababu mambo haya hayastahili miongoni mwa watakatifu.
1 Thessalonians chapter 4,
Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4
verses 3 to 5.
mstari wa 3 hadi wa 5.
It is God's will that you should be sanctified, that you should avoid sexual immorality, that each of you should learn to control your own body in a way that is holy and honorable, not in passionate lust like the pagans who do not know God.
Mapenzi ya Mungu ni kwamba ninyi mtakaswe, ili kwamba mjiepushe na zinaa, ili kwamba kila mmoja wenu ajifunze kuutawala mwili wake wenyewe katika utakatifu na heshima, si kwa tamaa mbaya kama watu wa mataifa wasiomjua Mungu.
Matthew 5:27 and 28.
Mathayo 5:27 na 28.
You have heard that it was said, you shall not commit adultery. But I tell you that anyone who looks at a woman lustfully has already committed adultery with her in his heart.
Mmesikia kwamba ilinenwa usizini, lakini mimi nawaambia kwamba yeyote amtazamaye mwanamke na kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake.
Tamaa ya mwili ni adui ya Roho Mtakatifu. Vita vya kiroho iko ndani ya moyo ya binadamu. Roho Mtakatifu anapigana na tamaa. Tamaa inatumika na shetani kutuangusha kwa dhambi na kutumaliza. Wapendwa, tutaingia mbinguni na tamaa. Tutaingia mbinguni na majivuno na kiburi na kujiinua na magombano na mashindano. Kweli kweli, na mapishano kweli. Can you play the keyboard here? Play the background. Kila mmoja ajichunguze mwenyewe. Mimi sikujui. Hallelujah. Is it connected?
Hallelujah.
It's on here. Okay. What's the problem? Hallelujah.
Hallelujah.
There's a problem there. Let me read another verse.
Hebu nisome mstari mwingine
Here in Exodus 20:14,
Kutoka 20 mstari wa 14,
you shall not commit adultery.
usizini.
And Proverbs 6:27 to 29.
Na Mithali 6:26 hadi 29,
Can a man scoop fire into his lap without his clothes being burned? Can a man walk on hot coals without his feet being scorched? So is he who sleeps with another man's wife. No one who touches her will go unpunished.
kwa maana mstari wa Mithali 6 kuanzia 26 inasema kwamba kwa maana kahaba atakufanya uwe mstari wa 27, je, mtu aweza kuchotea moto kwenye paja lake bila nguo zake kuungua? Je, mtu aweza kutembea juu ya makaa ya moto yanayowaka bila miguu yake kuungua? Ndivyo alivyo mtu alalaye na mke wa mwanamume mwingine, hakuna yeyote amgusaye huyo mwanamke ambaye hataadhibiwa.
Na Biblia inasema hapa kitabu cha Ufunuo. Wacha nisome Ufunuo 21 kuanzia mstari ya 6. Akaniambia, imekwisha kuwa, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Yeye anywaye kiu nitampa kunywa kutoka chemchemi ya maji ya uzima bila gharama yoyote. Yeye ashindaye atayarithi haya yote, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Lakini waoga, wasioamini, wachafu, wauaji, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu pamoja na waongo wote, mahali pao ni katika ile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti wa pili. Wale wangependa kutubu na kumrudia Bwana, muje hapa niwaombee dakika moja niondoke. Saa imeisha. If you want to receive the Lord, come here, I pray for you. I'm leaving.
Iwapo unataka kumpokea Bwana, njoo hapa nikuombee
Kabla sijaondoka.
kabla sijaondoka.
You can come here. Those who want to repent and receive the Lord only. You can move the chairs a little bit behind so people have space here.
Toeni viti ili kwamba kuwe na nafasi hapa.
Ondoa viti na meza na whatever. Ushers, help us move chairs and tables and everything somewhere. Because I think we need some space.
Mashemasi,
It's a little bit space here.
songezeni viti na meza ili kwamba tupate nafasi hapa.
Those who want to repent, you can talk to the Lord right now.
Anzeni kutubu na kuzungumza na Bwana sasa hivi.
You can talk to Jehovah now.
Unaweza kuzungumza na Jehova sasa.
Mwondoe meza viti, I need space here. It seems there are many people coming. Allow them to come in front.
Waruhusu waje mbele.
Songesha hizi meza.
Songesheni meza.
Those who want to repent and receive the Lord, muje haraka sana.
Wale ambao wanataka kutubu na kumpokea Bwana, njooni haraka sana.
You can speak to the Lord right now
Nena na Bwana sasa hivi
and tell him everything that has happened.
na mwambie kila kitu ambacho kimefanyika.
You are in the presence of the Lord.
Tuko uweponi mwa Bwana.
Toeni hizi mameza, mpeleka mbali sana mbiko watu wasiumie.
Toeni meza, msongeshe mbali.
Just come in front if you want to receive the Lord.
Njooni tu mbele iwapo ungependa kumpokea Bwana.
Speak to the Lord right now.
Nena na Bwana sasa hivi.
He is hearing you right now.
Anakusikiliza sasa hivi,
He knows you.
maana anakujua.
You can now tell him everything. Move those tables away. I don't want anybody to get hurt on them.
Mwambie kila kitu. Songesheni meza hizo mbali.
You can now talk to Jehovah.
Unaweza kuzungumza na Yehova sasa.
Ongea na Baba yako ya mbinguni, anakusikia. Anakujua, mimi sikujui. Mwambie kila kitu sasa. Everybody, you can now speak to the Lord.
Kila mtu sasa unaweza kunena na Bwana.
Tusimame mbele ya Bwana wapendwa, ili tuombe pamoja.
Tuweze kusimama ili kwamba tuombe pamoja.
Simama polepole. Na wale wako nyuma na angependa kuokoka, msonge mbele sasa. Hapa kuna nafasi hapa mbele madhabahu. Msonge karibu. Inua mikono juu, funga macho. Rudia maombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu mkuu, Mimi nimetenda dhambi, si stahili mbele zako, nimekukosea, mimi ni mchafu mbele yako. Unajua moyo wangu, unajua mawazo yangu machafu. Siku ya leo natubu dhambi zangu zote. Bwana Yesu, unisamehe, nitakaze, nioshe na damu yako, niondoa roho ya usherati, niondoa tamaa mbaya ya mwili, nisamehe kiburi, niondolea mapepo zote, niondolea laana zote, na unirudishie Roho Mtakatifu. Nitumie Roho Mtakatifu kutoka mbinguni, uweze ingia ndani ya moyo wangu na kubadilisha moyo wangu na kuniokoa na kuniongoza katika njia zako, njia ya utakatifu. Bwana Yesu, ninakuhitaji. Ingia ndani ya moyo wangu, badilisha moyo wangu, nipatie moyo safi, niumbie moyo safi, moyo inayoweza kuingia mbinguni. Bwana Yesu, nishike mkono, tembea pamoja nami katika njia ya utakatifu, na unikumbuke katika ufalme wa mbinguni. Katika jina kuu la Yesu, leo nimeokoka. Amen. Acha niwaombee wapendwa. Inua mikono, funga macho. Baba, katika jina kuu la Yesu, naomba ubariki watu wako, wafunike na damu ya Yesu. Ondoa mapepo na matamaa ya usherati na mawazo machafu kwa nguvu ya damu ya Yesu. Baba, ondoa mawazo mabaya yote na kiburi kwa mamlaka na nguvu ya damu ya Yesu. Baba, ondoa kila aina ya mapepo kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Baba, natumia Roho Mtakatifu kutoka mbinguni aweze kuingia ndani ya moyo ya kila moja leo. Baba, aweze kutenda mapenzi yako, Baba, aweze kupeleka injili kwa kila kona hapa Nairobi na mahali popote. Baba, saidia watu wako, saidia kanisa lako la Juja, wajaze na Roho Mtakatifu, wafunike na damu ya Yesu. Na wale wote ambao wamekurudia leo wabariki, bariki huduma yao, bariki hata kazi zao, bariki hata jamii yao, bariki hata mahitaji, mapato yao, hata wale ambao ni wanafunzi, bariki masomo yao Baba. Nanena baraka juu ya kila moja. Naomba bariki watu wako na uweze kutembea na utakatifu, uweze kutembea na unyenyekevu na hofu la Bwana. Naomba haya katika jina kuu la Yesu. Amen.